Kamanda, wanaipeleka wapi gari?
Polisi Mbweni. Inaenda polisi Mbweni. Hapa pafagiliwe, huduma ziendelee. Wanashangaa kilichotokea, gari inavukaje kutoka mbali kule kuja kugonga ofisi ya serikali ya mtaa. Kila mtu anajiuliza kivyake, kila mtu anajiuliza kivyake. Watu wanajadili makundi kwa makundi, nini kimetokea. Ofisi ndo hii unavyoiona, hii ndo ofisi ya mtaa imegongwa, gari ndo hilo, na gari hii imetokea Mbweni. Yaani manake umbali ni mbali kabisa na barabara, mbali sana. Jina langu naitwa Lazarus Anosisi Mwakiposa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ndovya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Lakini pia na mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa wilaya ya Kinondoni. Ilikuwa jana majira ya asubuhi saa 2 ilitokea ajali kwenye ofisi yangu. Gari ilikuwa inatokea Mbweni ikahama ikaruka mtaro. Lengo ilikuwa kuingia ndani ya ofisi, lakini dereva alijitahidi kukwepesha, ikavunjwa ofisi ya mtendaji. Kwa hiyo kwanza tulishangaa sana, umbali wa barabara ni mbali sana, lakini gari ilitoka kule kwenye mtaro haikukanyaga, ikaruka ikapaa juu kuja kugonga ofisi ya serikali ya mtaa. Kama mnavyoona hapo palivyo, huo ukuta wote umevunjika. Ni hiyo ajali ya gari ya jana, na aliyesababisha hiyo ajali, aliyegonga, mpaka sasa yuko hospitali. Yeye na mke wake walipata majeraha, walikuwa pia na familia. Lakini na sisi humu ndani alikuwepo mjumbe wa serikali ya mtaa Abdalla Mselem pamoja na mtu wa field. Ajali ilipotokea mimi nilikuwa nje, nikapigiwa simu, mwenyekiti, kimbia mara moja, hapa kuna tatizo. Nakuja nakuta gari iko getini, ilikuwa nakaribia kuingia ndani ya serikali ya mtaa, ukuta umevunjika na geti limevunjwa. Tukaanza kushughulikia hapa. Kwanza majeruhi wamepelekwa hospitali, dereva pamoja na mke wake. Lakini mpaka sasa sisi ofisi yetu kama mnavyoiona, maana hatuwezi kumdai mtu ambaye yuko hospitali, hatujui hali yake. Kwa hiyo inabidi tutafute wadau sisi wenyewe ili tuweze kurudishia ujenzi wa hapa ofisini. Maana yeye atakapopona tutakaa naye, tutaangalia anarudishaje gharama za ujenzi. Lakini kwa sasa tunaomba wadau wetu wajaribu kutuchangia kurudishia ofisi kama ilivyokuwa ili huduma ziendelee. Maana hatuwezi kusubiri apone alafu aje alipe au alete mafundi ndio tuendelee na huduma. Wananchi wanahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo mpaka sasa kama mnavyoona pako wazi, tunaendelea na huduma. Tangu ajali imetokea tunaendelea na huduma, na tunaomba wadau wetu turudishie huo ukuta, turudishie rangi, turudishie geti ili huduma ziendelee, kwa sababu mdaiwa ambaye tunategemea angetengeneza yeye yuko hospitali bado hali yake haijatengamaa. Kwa hiyo hiyo ndio situation nzima ya jana. Kila mtu alishangaa, kila mtu alishikwa na butwaa, kwa nini gari imetoka mbali kule kuvuka barabara na kuruka mtaro kuja kugonga. Ajali haina kinga, na haya mambo huwa yanatokea, na sisi tumekubali yametokea. Kwa kikubwa zaidi ni kurekebisha ofisi ili wananchi waendelee kuhudumiwa.
Maaskari polisi walifika eneo la tukio, walifika mkuu wa upelelezi wa Mbweni wa wilaya ya Kawe kipolisi alifika, na matrafiki wawili walifika kuja kupima ajali, wamechukua mchoro. Kwa hiyo sasa tumewachia polisi ndio wanashughulikia, sisi tunaangalia tunarudishaje ofisi yetu kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mpaka sasa hali ya kiusalama sio nzuri, kama mlivyoona, pako wazi, kuna nyaraka za serikali, kuna nyaraka muhimu za watu, kumbukumbu ziko hapo. Kwa hiyo pamoja na mlinzi ambaye tumeweka jana na leo tutamweka mlinzi na kesho. Kwa hiyo hali ya usalama sio nzuri, ndio maana tunaomba sana wadau lifanyike haraka hili ili tuweze kuziba huo ukuta na geti ili turudishe hali ya usalama kama zamani. Kwa hiyo hapo usalama wake ni mdogo sana wa nyaraka za watu na nyaraka za serikali. Hawa watu wote wamejaa hapa, wanashangaa ajali. Gari hili unaloliona mbele yako limehama barabara, limeingia ofisi ya serikali ya mtaa. Ofisi ya serikali ya mtaa imevunjwa kama unavyoona, gari ilitaka kuzama ndani, imegonga, imefumua hapo, imeharibu. Maanake hiyo gari ilikuwa inatokea Mbweni, imehama barabara, inakwenda kugonga ofisi. Na hii ndio ofisi ya serikali ya mtaa hivi ninavyosema, imevunjwa. Bahati nzuri kulikuwa na watu wawili, mtu wa field na mjumbe, wamepona, lakini hali ilikuwa ni mbaya. Hiyo gari unaiona mlangoni hapa, maana yake ilishavunja mageti na ukuta, ilitaka kuingia ndani ya ofisi. Hii ni hatari. Tunamshukuru Mungu ametuponya, tumekuwa salama. Watu wote unaona hawa wanashangaa kilichotokea, wanashangaa kilichotokea, gari inavukaje kutoka mbali kule kuja kugonga ofisi ya serikali ya mtaa. Kila mtu anajiuliza kivyake, kila mtu anajiuliza kivyake. Watu wanajadili makundi kwa makundi, nini kimetokea. Ofisi ndo hii unavyoiona, hii ndo ofisi ya mtaa imegongwa, gari ndo hilo, na gari hii imetokea Mbweni. Yaani manake umbali ni mbali kabisa na barabara, mbali sana. Tunamshukuru Mungu kwa yote.